La kaunti ya Isiolo kufuatia uamuzi wa mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi wa kuwalipia karo wanafunzi wote wa shule za sekondari katika eneo hilo. Akihutubia wananchi wakati wa kuzinduliwa kwa mpango wa karo kwa wote kwenye hafla iliyofanyika katika eneo la Garbatula, mbunge huyo alisema uamuzi huo uliafikiwa kutokana na sababu kwamba wazazi wengi eneo hilo ni wafugaji na walipoteza mifugo wao wote kutokana na kiangazi kikali na hawana namna nyingine ya kupata fedha za kuwalipia watoto wao karo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Tubi kwa scholarship amepatia watoto wa Garbatula sub county 23 million kwa saa hii inatusaidia sana. Wakati ya ukame watu wetu wote wamekosa mifugo na watoto wetu hawangefaa kuwa shule, hawangeweza kwenda shule this time.
All those watoto wote wale walifanya mtihani wa darasa la 8, tunataka 100% transition. Ndio mheshimiwa amekuja. Wote wale ambao wako nyumbani, hata tukikuta mmoja nyumbani, maana DCC najua hataki kusikia mtoto hata mmoja akiwa nyumbani na mimi. Tutaenda kwa nyumba 10 tuone ya kwamba wote wameingia ma secondary school yetu.
Kutoka form 1 kaamatan dude tana hiyo wale form 1 ambayo wanaingia saa hii mpaka form 4 wale wako ndani, wale wako ndani shule 8, secondary school ya Isiolo South 8, yote hakuna shilingi moja ile ambayo mzazi anatakiwa alipe. Mimi sisemi ile ya serikali, mimi nasema ile ya mzazi ambayo mzazi anatakikana alipe. Nafikiri director alisema 40,000 kwa mwaka. Hiyo pesa sisi, mimi nilisema kwamba tutalipia nyinyi mtoto yako, na wewe unachukua kauli wewe kama mzazi. Katile wandika hiyo ni ya boarding, kuna ya boarding na day, yote mbili. Kama ni shule ni shule,